E bwana, huyu bwana Salimini Kasim yuko serious sana na mambo.
Yuko serious na michongo.
Alichokifanya siku chache zilizopita, wiki mbili hazijapita, since aishushe video ya Rayvanny akiwa ameshirikisha Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Tetema.
Yes. Yeah.
Of course ni moja kati ya nyimbo zenye mafanikio makubwa sana kwa Rayvanny, lakini bwana Salimini Kasim ambaye anatajwa kuwa ni S2KIZZY ambaye ni producer wa ngoma hiyo, alifanya tukio lake.
Yes. Yeah.
Maneno akawa mengi sana, wimbo ukarudi. Sasa hivi bwana Salimini amehamia kwa Maluma. Mama Tetema remix mpaka sasa ninavyokuambia haipo YouTube.
Okay.
Can you imagine? Karibu sana.
Mambo ni mengi.
Hii ni E-Trending ya Rick Media. Of course unaweza kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kutufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz.
Yep.
Lakini pia nikujuze tu lanka bwana, Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwala Bet. Of course, Gwala Bet tunakwambia kwamba ndio mpya na safi mjini hapa ambayo unapata kubeti bure kila siku.
Yep.
Gwala Bet wanakupa jero deire na kufanya mambo yako yaende, unapata mtonyo wa mamilioni.
Yep.
Just imagine unabeti, yaani unapewa hela ubeti.
Yaani unapewa hela na bosi ufanyie mtaji. Bana we.
Video ya Maluma akiwa amemshirikisha Rayvanny, Mama Tetema, haipo YouTube.
Yeah. Rayvanny. Yes.
Umeona bwana? Na ukiangalia ambaye ameitoa YouTube anakwenda kwa jina la Salimini Kasim ambaye anatajwa kuwa ni S2KIZZY kwa mujibu wa kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na baada ya watu kufanya research jina la muhusika yule Salimini Kasim ni nani, ila ameonekana kwamba kuwa ni S2KIZZY.
Ni yule yule. Yes. Yep.
Video ya Rayvanny ya kwanza Tetema ambayo ni origin ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz ilishushwa YouTube pia.
Ambaye amemshirikisha Diamond. Yeah.
Na baada ya kushushwa, of course S2KIZZY alikuwa anaulizwa na kusema kwamba hawezi kuzungumzia hilo, hawezi kuzungumzia hilo, hakuwahi kuweka wazi nini ambacho kinaendelea au kuna madai gani ambayo yeye anayahitaji kutoka kwa Rayvanny.
Yes.
Siku chache zilizopita, ni kama siku 4 zilizopita, video hiyo imerudishwa kwenye YouTube channel ya Rayvanny.
Yeah. YouTube channel Rayvanny, yeah.
Na sasa hivi ninavyokuambia leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 8, video ya Maluma ambayo ni origin yake ni Mama Tetema ya Rayvanny,
Yeah.
imeshushwa YouTube. Imefanywa take down.
Na jina ni lile lile ambalo amefanya vile vile kwenye video ya kwanza.
Jina lile Salimini Kasim.
Sasa kitu ambacho kinakuja kutokea Ricky, huu wimbo wa sasa hivi wa Mama Tetema, mmiliki si Maluma au inakuwaje?
Sasa mmiliki Maluma, lakini origin beats imetoka kwa nani? Salimini Kasim.
Sasa kama akiwa anamiliki sinamaanisha kuna mawili, aidha makubaliano ya mdomo au wameingia mkataba labda kununua na vitu kama hivyo.
Makubaliano na nani sasa hapa ametokea? Kwa sababu kama Maluma, sikiliza, Maluma kununua wimbo au copyrights kwa Rayvanny haimaanishi kwamba amemalizana na S2KIZZY.
Ya mwenye wimbo na Maluma.
Kama kweli S2KIZZY ndio amefanya hivi.
Kwa sababu gani?
Yaani producer wa wimbo huwa anakula pesa mwanzo mwisho. Umeelewa? Yaani kama Rayvanny aliuza wimbo kwa Maluma, it means Maluma alikuwa na ulazima na analazimika kumtafuta tena nani?
Sasa sina Kumtafuta producer.
S2KIZZY producer. Bwana, huu wimbo nimechukua melody, nimechukua kila kitu mpaka beats, nimetumia beat yako.
Yes.
Wewe percentage yako hii hapa.
Sasa inakuwaga inategemea kitu kimoja Ricky. Sometimes msanii anaweza akaingia studio wakamalizana.
Yeah.
Bana mimi nataka beat, utanifanyia bei gani?
Hakuna hiyo, yani umesikia? Hiyo sheria haipo ninavyokuambia.
Kwamba hamna makubaliano kwamba
Yaani wewe haijalishi utatoa kiasi gani kwa producer, lakini kila ule wimbo unapoingiza fedha kisheria kabisa, producer anatakiwa ale asilimia zake.
Kwa hiyo masuala ya mikataba hapo hamna, kwamba mimi nimekuja kwako nimenunua beat tumemalizana hapo hapo studio, wimbo ni wa kwangu, kila kitu cha kwangu.
Yani kwa wasanii hakuna. Yaani kwa producer hakuna hilo swala.
Okay.
Video director sawa, ila kwa producer ile ni ubunifu wa mtu, bado ni mali yake.
Yeah. Bado ni mali yake.
Yaani producer ndio huwa anabaki kuwa mmiliki wa beat.
Okay.
Hata uende wapi, ukifanyia movie huko, ukafanya nini, lazima kuna fedha irudi kwa nani?
Okay. Okay. Kwa muhusika ni producer ambaye amezalisha niseme hicho kitu.
Kwa producer. Yeah.
Sasa video ya kwanza ilishushwa, imerudi. Sasa hivi imehamia kwa Maluma.
Kwa Maluma.
Ni kwa sababu gani yani? Na hii imekuwaje mpaka imerudi afu imekuja kuhamia kwenye remix?
Kwa tetesi ambazo nilikuwa nimekutana nazo, hazina uhakika hizi tetesi, ni kwamba ule wimbo wa Mama Tetema umetumika kwenye tangazo. Kwa tetesi ambazo zinasambaa kwenye mitandao, Mama Tetema umetumika kwenye nini?
Kwa Mama Tetema. Okay.
Kwenye tangazo.
Kwenye tangazo.
Na ulivyotumika kwenye tangazo, Maluma alivuta cha kwake.
Okay.
Alivyovuta cha kwake, Rayvanny naye akavuta cha kwake.
Okay.
Sasa inasemekana kuna pesa ya producer ni kama dola 75,000. Sawa, ilitakiwa kwenda kwa nani?
Kwa producer.
Kwa mtayarishaji sasa ngoma.
Lakini sasa inavyosemekana ile pesa ilipita sehemu, kuna watu waliipiga ganji. Producer akakosa mali aniliwi, pesa yake ni kama dola 75,000.
Kakosa kabisa yani.
Yeye kakosa kabisa kama dola 75,000 ambayo ni zaidi ya milioni 150.
Yeah.
Umeelewa? So inavyoonekana labda baada ya kuishusha ile ya kwanza, inaonekana sasa Rayvanny na S2KIZZY alikaa, bwana sawa umenishushia hii, lakini mimi huu wimbo huu tulishamalizana, wimbo uliotumika ni ule kule, japo ni biti yako sawa, lakini isingeiacha, mfuate ule kule yule kule, atahoji jamani, mbona pesa nilitoa au pesa ilitolewa ilienda kwa producer, mbona producer tena ana take down video yangu?
Kuna hichi. Yeah.
Umeelewa bana? So ni kitu ambacho naamini ndio kilichotokea. Kwa hiyo ule origin song imerudi YouTube.
Yeah.
Kwa upande wa ile video sasa ya sasa hivi ambayo ndio remix, mimi naita ni remix ya Mama Tetema ambayo imetumika beat ile ile the same ambayo ilitumika kwenye Tetema, basi S2KIZZY kama kuishusha, kama ni yeye kweli jina lake la Salimini Kasim, of course jina lake original ni hilo.
Yeah, Mama Tetema, yeah. Yeah, of course ukiingia hata Google pia ukiandika kwa watu ambao hawafahamu, ukiona ile jina pale ambalo limeishusha video, ukiingia Google ukiandika linakuja jina la S2KIZZY kwenye bracket.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni jina lake.
Ni jina lake. S2KIZZY anataka, mimi nimependa kwa sababu gani? Kila mtu apewe haki yake, kila mtu acheze nafasi yake.
Haki yake. Yeah, sure. Yeah.
Hamna tena masuala ya kwamba eti wewe fulani, wewe fulani, hapana. Kila mtu apewe haki yake.
Haki yake. Yeah, sure.
Wewe kama umepata 100 upewe 100, kama umepata 20 upewe 20. Masuala ya kuoneana sijui wewe uchukui wewe anachukua, sio sawa. Mimi sidhani kama vile ni sahihi zaidi kufanya kitu kama hicho, na hii ita create awareness hata kwa maproducer wengine.
Yeah.
Nakumbuka nilizungumza na Aba, Aba akasema kwamba yeye kwa upande wake ana publisher ambaye kazi yake yote ambayo ataifanya Aba, basi kuna asilimia inaingia kwake.
Yeah.
Yani chochote utakachokitumia kinachohusiana na Aba, basi mtu wake ambaye anasimamia anafahamu.
Okay. Atakaye neno aba.
Yani biti zake, yani kazi zake umetumia kwenye filamu, basi pesa yake itakuja.
Ah, beat. Okay. Lazima ije.
Otherwise atakutokea kama haya.
Tulikuwa tunaona hata kwenye baadhi ya movie za kibongo zile zilikuwa zinatumia miziki ya nje.
Yeah.
Lakini sasa hivi at least wanachukua msanii wa ndani, producer wa ndani. Nimeona hata kwenye movie kama Jua Kali kuna beat za S2KIZZY mule kazifanya.
Yeah. Of course, hayo ndio maendeleo sasa ya sanaa.
Yeah, sure.
Hauwezi ukaita maendeleo ya sanaa kama vitu kama hivi havitokei. Yaani haiwezekani wewe ukawa ni mtu wa kuchukua chukua tu vitu vya watu bila kujua kwamba huyu anatakiwa kupata.
Yeah, sure.
Unajua ubunifu ni kitu kikubwa sana. Mtu anaumiza kichwa, afanye hichi, afanye hichi, afanye hichi, alafu at the end of the day yeye anufaiki, wewe unanufaika.
True that, true that. Yeah, true that.
Tunatumia biti yangu kwenye kazi zako, unapata pesa. Mimi napata nini? Mimi na familia pia, nina ofisi na kila kitu.
Hasa kama ukiangalia mzee zaidi ya milioni 150.
Hii hata mimi tungeonana wabaya.
Ah, hiyo sio poa hiyo.
Hiyo hata mimi tungeonana wabaya. Na S2KIZZY yuko chini ya management kubwa sana Marekani.
Hiyo kubwa hiyo. Yeah.
Ya ndo ambayo inasimamia kazi za S2KIZZY. So naamini kabisa huu ni mwanzo mzuri kwa S2KIZZY, na tunaona sasa mafanikio ya kusimamiwa na watu ambao wako serious. Yani haijalishi, yani YouTube unachopenda ni kwamba haijalishi wewe utakuwa ni nani, lakini kama umetumia mali ya mtu na kweli na yes na ana copyright nayo hiyo imekula kwako.
Yes. Haki ya mtu ni haki ya mtu. Yeah.
Wana take down video, wala hawanaga tu msamaha wala cha nini, hawanaga mpaka pale utakapomalizana muhusika mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yeah. Umeelewa bana? Kwa ndio hivyo, taarifa kubwa ndio hiyo, video ya Maluma akiwa ameshirikisha Rayvanny na kwenda kwa jina la Mama Tetema imeshushwa YouTube, na aliyeshusha YouTube anaitwa Salimini Kasim, na jina hili linatajwa kuwa ni jina la S2KIZZY. So S2KIZZY inasemekana kwamba alishusha ile ya kwanza, ameirudisha YouTube, sasa hivi ameishusha sasa ya Maluma.
Yes.
Tutafahamu nini Maluma ambacho atakizungumza. Of course inawezekana akatoa kauli pia kutokana na hiki ambacho kimetokea. Video imetumia gharama kubwa sana.
Yeah, true that.
Rayvanny na mahusiano mazuri na Maluma, haitovuruga mahusiano yake na Maluma, we don't know, au pengine kitu gani ambacho kitafuata.
Yeah.
Mimi ni Ricky, nilikuwa na Lankating, of course napewa nguvu za kutosha na Gwala Bet, beti kijanja zaidi hapa mjini, na wao ndo wanakupa mtaji wa wewe kubeti, au sio? Bye bye.